Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 2024-25 wameweza kutoa kikosi bora cha wiki cha raundi ya 6 kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini macho ya Watanzania wengi wamefurahi na wamemwona kijana wao aking'aa katika kikosi hicho. Kijana anayetokea katika klabu ya Young African ama unaweza kuita Yanga ameweza kuonekana katika kikosi bora cha wiki, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Golini katika milingoti mitatu yupo Mendi Halali mwenye wastani wa 8.8 kati ya wastani wa 10 anayekipiga katika klabu ya Raja Club Athletic ambaye alisaidia timu yake kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Namba 2 ni Mohamed Azi mwenye wastani wa 7.9 kati ya wastani wa 10 ambaye anakipiga katika klabu ya CR Belouizdad akisaidia timu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 6 dhidi ya Stade d'Abidjan. Tatu ni Mohamed Amdi mwenye wastani wa 7.8 anayekipiga katika klabu ya Pyramid Football Club akisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Djoliba. Namba 4 ni Hayub Abedlahoi mwenye wastani wa 7.4 kati ya wastani wa 10 anayekipiga katika klabu ya FC Alger, klabu ambayo makao yake yapo pale Algeria, akisaidia timu yake kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Namba 5 ni Dickson Job, the big brain defender mwenye wastani wa 7.6 kati ya wastani wa 10, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Young African ama unaweza kuita Yanga Sports Club. Alisaidia timu yake licha ya kushindwa kufuzu, lakini alionyesha kiwango safi katika mechi walipiga dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin William Mkapa. Namba 6 ni Agri Basiala Amongo mwenye wastani wa 8.4 anayekipiga katika klabu ya Manyema Union. Alisaidia timu yake licha ya kutofanya vizuri, lakini alionyesha kiwango safi katika mechi hiyo. 7 ni Sadiq Aujoula mwenye wastani wa 8.6 kati ya wastani wa 10 anayekipiga katika klabu ya Pyramid Football Club. Alisaidia klabu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0. Namba 8 ni Ramadan Sobhi mwenye wastani wa 8.4 kati ya wastani wa 10 huku akisaidia klabu yake ya Pyramid kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya klabu ya Djoliba. Namba 9 ni Mohamed Islam Belkil mwenye wastani wa 9.3, mchezaji anayekipiga katika klabu ya CR Belouizdad akisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 6 dhidi ya Stade d'Abidjan. Namba 10 ni Ashraf Jebil mwenye wastani wa 9.3, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Esperance de Tunis akisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 4 na kuweza kufanya vizuri kweli kweli katika mechi hiyo. Huku namba 11 katika mchezo huo akiwa anafahamika kama Abdelrahman Meziane mwenye wastani wa 9.3 anayekipiga katika klabu ya CR Belouizdad akisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Stade d'Abidjan. Na hicho ndicho kikosi bora cha wiki katika raundi ya 6 ambacho kinafunga hatua ya makundi, na kijana Dickson Job kuonekana ama kung'aa katika kikosi hiki kimewafurahisha wananchi kweli kweli, licha ya kutofuzu kuelekea hatua ya robo finali, lakini wamefurahishwa na kijana wao the big brain defender Dickson Job kung'aa katika kikosi hiki. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako wewe mwananchi ambaye umefurahishwa na nyota Dickson Job kung'aa katika kikosi bora cha wiki cha raundi ya 6? Shuka hapo neno kutoa maoni na toa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.